Niaje kama kawa kama dawa, J to the T, ukipenda JT Mzeiya. Na show leo nimeambia show ni moto, ni mofa, yani wagwan. Na mgeni wetu ndani ya nyumba ameingia, ako hapa na mimi. Najua mmekuwa mkimsubiria mkimngojea, jamani, amefika basi. Na najua mnampenda, ni presenter, ni artist, mnamuonaga sana hata Sunday sana, huwa mnamuona sana pale, ako ndani ya nyumba. Na sijui kama ushasikia nyimbo inaitwa Bumaye, roho yangu inadunda dunda du. Bumaye ako hapa ndani ya nyumba. Sijui kama una swali kwake. Una swali? Andika basi. Ujumbe mfupi ni huu hapo, 22491. Narudia 22491. Acha tusikie kwanza kama anajua Kikamba, manake ni wa Kwitu. Karibu sana ndani ya nyumba, Kambua.
Iya.
We.
We.
Kuni si Kikamba?
Nese Kikamba.
Wewe
Na yewe Nairobi.
Nairobi.
Eh.
Lakini musi nepa.
Mosiene mami aumie Makueni, dadi aumie Kwale, Kinango.
Kwale. Okay. Mami ume Makueni, Kwale kina. Makueni ndugu isineza.
Nenese.
Ba.
Kwa soso hata. Watuka, watuka ni ya wote.
Oh, Watukani wote.
Eh.
Okay, gulgo musi.
Eh.
Okay, Kambua. Naona baki kama ndakukula chena. Tuambie kuhusu kusoma kwako pia.
Aya. Nimesomea Nairobi. Nilienda shule huku primary school, high school. Alafu college nikaanza African Nazarene University. Nilianza kusomea business.
Yeah.
And then nikataka sana kusomea mziki sababu hiyo ndio passion yangu na hiyo ndio gift yangu. Kwa hivyo nilipopata nafasi na support ya wazazi wangu ndio nikaenda ng'ambo kusomea mziki. Alafu baadaye nikarudi nyumbani.
Ng'ambo kasomea mziki.
Ndio.
Miaka ngapi kule ng'ambo?
Nilisomea miaka 4 na nusu, about four and a half years.
Miaka 4 na nusu.
Yeah.
Ukiwa pale Boston.
Boston
Kuya kamba ku?
Boston ni inge mono.
Muno bio? Messi Kikamba tagu.
I don't know. I don't know.
Tell us the transition from that to presenter now that you're in Kubamba. Watu as in ulifanyaje ndo kafika pale?
Niliporudi nyumbani, degree yangu yenyewe nilifanyia Canada. Boston ilikuwa wakati mfupi sana. So nikarudi nyumbani sababu nilikuwa nataka sasa mziki yangu nifanye vizuri, nipeleke station tofauti etc. Na nikaanza hiyo process. Ilikuwa process ngumu sana kusema ukweli. Kuna nyimbo kama Nishikilie ilikuwa imeanza kucheza nilipokuwa bado ninasoma. Kwa hivyo watu walikuwa wamejua huu wimbo, lakini hawakuwa wanajua ni nani ameimba. So kubridge hiyo gap haikuwa rahisi.
Yeah.
Lakini in that process of kwenda different churches kuimba, different events kuimba, ndo nilikutana na producer mmoja akaniuliza, Kambua, ushawahi fikiria kuwa presenter kwa TV? Nikamwambia, well, nimefikiria lakini si sana.
Hiyo ilikuwa after umefanya some jingles ama ilikuwa before? Manake I understand pia ulifanya some jingles za advert, Sunlight pale.
Jingles Yes. Jingles nilianza kufanya hata kabla niende shuleni.
Okay.
Kitambo. Zilinisaidia sababu nilikuwa natafuta sana experience, hiyo experience ya kuwa studio, kufanya kazi na wasanii wengine.
Yeah.
Kwa hivyo hiyo ilikuwa, jingles ilikuwa before. Sasa hii conversation yangu na huyu producer ilikuwa baada yangu kumaliza shule na kuanza kufanya mziki yangu.
Okay. Yeah.
Ndio akaniuliza kama naweza kuwa nikipenda kufanya kazi ya TV. Nikaenda nikafanya audition, sikudhani nitapita, kulikuwa wasichana wengi warembo, walikuwa wamefanya TV miaka mingi, kwa hivyo ilikuwa tu ile sawa, nimejaribu, acha niendelee na mziki yangu.
Yeah.
So walipo
Tunajivunia kuwa Kamba, yani pretty, pretty faces, eh?
So waliponiita, I guess tunasema the rest is history.
Yeah, the rest is history. Ekana mbosisi ababe na nduma kulite mokulio vai. Triza Mwenish, hiyo ni Facebook asia, so cute.
Thank you.
Okay. Fauzia Amani amesema awesome. Pia mundu kuita Elizabeth Mumbo Mutava akulite how long she has been in music industry.
Okay.
Officially nitasema 2009 hadi sasa. Hiyo ni miaka ngapi?
2009 mpaka sasa ni around 7 years.
About 7 years.
Yeah.
Sababu that's the time nilirudi nyumbani and then nikaanza kuifanya. Nilikuwa nimerecord music before, lakini sikuwa nimepata opportunity ya kuipromote. Kwa hivyo mi husema officially in 2009.
Emma Kenya vaya kulite married with how many kids?
Yes. No children yet.
No children yet.
Yes.
Okay.
My child is my husband.
Wow. Hapo ndo katoto. Let me clear my throat. Naona pia mimi bibi yangu sijui kama huwa anasema I'm the only child. Manake I'm also married.
The husbands are the firstborns.
Exactly. They come first, eh? Mlipatana wapi na huyu jamaa?
Kanisani.
Kanisani. Ukamwona pale anacheza piano ama keyboard ama hayuko kwa muziki kabisa?
Mi nilikuwa nimeenda huduma, nilikuwa nimeenda kuimba and he saw me, yeah.
Akaspot. Hapo akakuspot, kaanza ma SMS ama
Conversation. Sasa wewe siku ingine utamuita atakwambia story.
Kambua, ulijuaje una kipaji cha kuimba lakini?
Nimelewa na wazazi ambao walikuwa wote wanapenda mziki sana. Baba yangu, my late dad, alikuwa anacheza gitaa, alikuwa anaimba, alikuwa na sauti kubwa, alikuwa anaamka asubuhi anaanza kuimba and I loved it.
Yeah. Yeah.
Kila siku I grew up hearing him sing. Mama yangu pia alikuwa anaimba choir, praise and worship, ana sauti tamu sana kusikiza.
Alikuwa aliacha ama?
Bado anaimba.
Okay.
So nime grow up nikisikia wazazi wangu wakiimba, wakitu encourage hata sisi kuimba. Tulikuwa tunafanya devotions, tunaimba nyimbo za Kikamba, hymns.
Ai, nyimbo za Kikamba?
Mbathi cia kũmũtaĩa Ngai.
Tasiye besu, tasiye.
Kũvoya nĩ kũmuonia Ngai.
Yeah, ni sisu. Yeah.
Ilingi cia thayũ wakwa.
Sadhayo wakwa na matatwa niko.
Ila soa Ngai wĩvuvwa na ĩvinda.
Yeah. Eka mbua ni sindagino. Ai.
So,
Watangi wi standard icha.
natangiwe nĩ aye waimondo cia mutangie.
Kana wa si wi mutangi. Eh.
Natangiwe nĩ standard 4, lakini
You four no si 9 ni nyau.
I think so. A standard 4-year old ni miaka yana. If standard 1 is like a 6 year old,
6 years, so 4 around 10.
around 10 is that someone who is nemondo conscious?
Yeah. Lakini ku temptation, there's temptation nyo.
Not really. Kwa hivyo for me, mi husema my journey with God ilianza in high school.
Hapo. Yeah.
In high school. Sababu ilikuwa sasa naelewa kabisa what's happening na nataka kujua Mungu kweli ni nani. So high school ndio mimi nilianza relationship yangu na Mungu.
Wacha tusikie wengine hapa wanauliza maswali gani.
Naya.
John anajiita John Jomo Decanon. Majina katika Facebook jamani, mtatuua. Haya, mwasemaje? Mwasema huyu asema collabo please. Unaweza fanya collabo na mtu yote ama unachagua?
Hilo ni swali ngumu, JayT. Kuna mambo mengi ambayo huwa involved ukikubali kufanya collab na mtu.
Yeah.
Kwangu mimi sababu mziki si tu career, sifanyi tu sababu sina kitu cha kufanya.
Yeah.
It's my ministry.
Yeah.
Kwa hivyo ninaiprotect sana. Kwa hivyo wale watu nimekuwa nikifanya mziki nao wamekuwa ni marafiki zangu, watu wananielewa, tunaelewana. Mwingine kama recently nimefanya collab na mtu ambaye sikuwa namjua, lakini nimemuelewa, ninakubaliana na walk yake na Mungu na pia yangu anakubaliana.
Yeah.
So we are walking in the same spirit.
Okay.
Otherwise inaweza kuwa wakati mwingine ni tricky sana kusema tu we ni msanii JayT, hata mimi ni tufanye tu, tufanye sawa.
Yeah, tunaweza fanya. Haifanyikangi hivyo.
I think ni muhimu u build relationship na yule mtu unataka kucollabo na yeye.
Mkae mjue pia.
Unaweza hata ukakuta, no, maybe it's not Kambua I want, labda hata Mercy Masika ananifaa kuliko Kambua.
Yeah.
Kwa hivyo siwezi nikasema no, hatutafanya, but kuna process kabla mtu aseme ndio nitafanya collab na nani.
In 2009 you won an award, Groove Female Artist.
Yeah.
Ilikuwaje?
Ilikuwa very big moment kwangu Sababu nilikuwa nimerudi nyumbani, najaribu watu wajue mziki yangu. Kwa hivyo ilinitia moyo sana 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 sana.
Why do you prefer so much into collabos? Maanake nikiangalia nyimbo zako nyingi ni collabo. Ukianzia pale wimbo wako wa kwanza, naoni weke na Kwata Kawaya Mbuvi.
Okay, that was not my first song though.
That wasn't?
No. Wimbo wangu wa kwanza ilikuwa Nishikilie, nikafanya tena Nyumbani.
Yeah.
By the time Hapana, Kivevelo ilikuwa in my album.
Kivevelo haikuwa ndio?
Iko huko, ilikuwa in my album.
Okay.
Kwa hivyo, but napenda collabo sababu na appreciate pia wasanii wengine wanafanya vile kazi ile wanafanya.
Yeah.
Lakini it's not that na prefer collabo kuliko kuimba nyimbo peke yangu. Ni if rafiki yangu ama mtu tunafanya huduma pamoja akini approach tufanye wimbo, tutafanya, if it's the right time.
Okay.
Kwa hivyo nimefanya hiyo collabo na Mbuvi, nimefanya na Jimmy Gait, nimefanya na Daddy Owen, Saluti, nimefanya na Bumai, Magic Mike recently.
Yeah, saluti. Magic Mike yenye tutasikia later.
Later, yes. Kwa hivyo kumekuwa hizo project zimekuwa na zimekuwa nzuri, lakini pia kuna mziki yangu nimefanya yangu peke yangu.
Peke yako. Nimeona kadha wa kadha. Ni gani tunatarajia sasa labda kubwa?
Sunday naenda kufanya video shoot yangu ya wimbo mpya. Wimbo unaitwa Atatimiza Ahadi.
Atatimiza ahadi.
Message ya huu wimbo ni unajua ukiwa unangoja Mungu unatarajia a come through kwako for whatever, unataka kuoa, unataka kwenda shule, unataka pesa za rent, unasubiri Mungu kwa mambo tofauti.
Yeah.
Sometimes kuna kuwa na delay. Na hiyo delay huwa inavunja watu moyo sana.
Yeah.
Tukimgoja Mungu nasema, kwani Mungu umenisahau? Nimekuwa nikikuomba haunisikii, naona unafanyia watu wengine, unawasaidia, wamepata promotion, mimi bado niko pale pale.
Yeah.
Lakini ahadi za Mungu ni zile zile, hawezi contradict word yake. Akisema atatenda, atatenda. Hata ikawie, sababu nasema wakati wa Mungu si kama wetu, si kama wa binadamu. Ukisikia hata amekawia, haimaanishi kama amesahau, atatenda in the fullness of God's time.
Atatenda, yeah. Yeah.
Kwa hivyo hiyo ndio message ya huu wimbo. Ukitoka nitawaletea.
Iyo ya kwanza hapa, yani bata asia kana mwazi hata mashabiki bati ko thome yu mute kwenda kuona nga jisi station inji sita wata isu kwenda kuona gu tenda oke ba wathi usu.
Aya, nitunena.
Sawa. Haya, pe ungu kwa asia hata ba asia Martha Maina, she's my role model.
Thank you.
I love the way she handles things like presenting and music. Talk of presenting and music. How do you manage the two? Or rather the three, because you also have a family. Unazimanage aje?
I think
Na celebrity pia manake.
celebrity. I think unapoendelea pia kukomaa, Mungu anakupa, and I mean not kukomaa kiumri, although that also, but as you mature in God, unapokuwa in your Christian walk, Mungu anakupa hiyo hekima ya kubalance vitu.
Yeah.
Kwa hivyo hakuna ile ita out wengine, unaelewa, mi naelewa familia yangu comes first.
Yeah.
My husband, my mom, my brothers.
Yeah.
Those are my heart. They come first, siwezi compromise for anything else. Alafu pia kuna hii muziki ambayo ni passion yangu. Alafu sasa kuna hii kupresent TV and everything else. They are very good na ninazipenda sana, lakini zote zilikuja as a result of muziki yangu. Kwa hivyo siwezi compromise muziki yangu. Kwa hivyo unapoendelea tu unaelewa your path yako, Mungu anakupa hiyo hekima ya kubalance hizo vitu zote.
There's a time you came and got lost. Ni kama ulipotea wamba kuwa pio TV ni nitawendete maju. Waiki hapa ya andu masia ibindesu ilikuwa ni heartbreak, sijui there's something that happened to your life. Can you tell us a bit?
I got off TV about the time nilikuwa naenda kugraduate.
Okay.
So it had nothing to do with everything else. Everything else was a by the way or maybe coincidence.
But it happened. Ilikuwa imehappen.
It's life. I think we all go through that.
Okay, yeah. Exactly, yeah.
Yeah. So nilitoka TV and I went and I nika graduate and I moved back home. Nilikuwa bado nina decide, do I want to go and do my masters there or do I want to live in Kenya? I had a lot of decisions nilikuwa nataka ku make. Kwa hivyo sikupotea, nilichukua tu break.
Ulichukua tu break. Okay. Unataka kufanya collab, yani huo unaazimia kufanya collab na nani? In Kenya kwanza.
Wow, in Kenya.
Yeah.
Yule yani ukikaa hivi unasema nikajafanya collab na mtu fulani, nye ni wa muhimu.
Okay, in Kenya nitasema Gloria Muliro.
Gloria Muliro.
Yes.
Na si mlifanya collab sijafika?
Ah, hiyo ilikuwa collab yangu.
Ilikuwa uliitwa.
Ilikuwa ya Willy Paul na tuliitwa.
Okay. Na hukutokea kwa video kwa nini?
So nilikuwa ng'ambo.
Okay. Hii ng'ambo naipenda sana.
Lazima huduma tupeleke huko pia.
Yeah, wacha tusome hapa ujumbe mwingine wasema. Oh, sikuwa nimemalizia Martha Maina amesema okay, let me start it over. She's my role model. I love the way she handles things like presenting in music despite the fact that she's married and a mother too. A mother too.
I am a mother to many.
Yeah, okay. Hiyo amesema.
I have nieces and nephews.
So, but you still have to ask her how she handles all that and okay, nimeshakuuliza hiyo.
Yeah.
Timo Eshua, is she married? Tushajibu hiyo. Maureen Morena Maureen unasema anatoka side gani ya Ukambani? Alisema Makueni. Apart from music what else does she do? Umesema TV na ushajibu hiyo.
I think nimesema pia.
Arianalis anasema hiyo kitenge yawa
Asante.
ameikubali.
Thank you.
Sawa. Kambua. Urembo nayo.
Asante.
Urembo umebarikiwa.
Nashukuru.
So ministry umeichukua kama ministry kabisa, apart from ministry hakuna kitu ingine.
My ministry ni kazi yangu. My ministry is my work.
Yeah.
Kwa hivyo hakuna kitu ingine.
Hakuna kitu ingine, ni ministry na ni ministry na wewe.
Yes.
Chakula gani unapenda?
Chicken.
Chicken.
Yeah.
Chicken ikiwa imetengenezwa vipi?
Fish.
Supu ama
Fried chicken. The fried chicken ikiwa tu si ile ya soup, ile wet fry.
nukutuma ni salivate na fish.
And fish. I love fish.
Nisi ndiwe imanie bana ndwe wewe Ukambani kuwe na kana Kisumu kana.
Fish ndiako ya dadini wa Kwale.
Oh, yeah.
All they eat is fish.
Wow. Sawa, wacha niangalie ujumbe mwingine hapo umeingia sahi sahi. Huyu ameandika kama message, sijui anasemaje. Kambua ako ndani ya nyumba, nimewambia naambiwa hapa dakika zangu zimeanza kukatika. Nina maswali mengi sana ya kuhusu mziki na kumuuliza pia Kambua, na maswali mengi mmemuuliza, lakini hapa naambiwa muda pia unatupatia kisogo. Wacha nisome ujumbe mmoja kidogo alafu tutakuwa tukimalizia. Yasemaje huyu? Yasema muulize ka anaweza toa ngoma na Willy Pose. Okay, ashasema walitoa. What inspired her into music? Anachukia nini in Kenyan music? Okay, unachukia nini in Kenyan music?
In Kenyan music, I think ile nachukia sana ni kumekuwa trend ya wasanii sana kuchukua nyimbo za wasanii wengine wa other countries, nchi zingine, tuna copy paste.
Copy pasting, eh?
Na hiyo ni kama tunaonyesha hatuna ideas kama wasanii wa Kenya. Na ideas ni nyingi, talanta ni nyingi in our country, hata songwriters ni wengi.
Yeah.
Ile kitu wasanii wengi hawaelewi ni kwamba kama we JayT, we ni msanii, si lazima ikuwe you're a songwriter.
Yeah.
Unaweza kuwa hiyo si kipawa yako.
Yeah.
But JayT, unaweza kuwa we na sauti yako nzuri, unaweza tafuta Kambua a songwriter akuandikie wimbo.
Yeah. Yeah.
Si lazima uende uchukue wimbo wa Mwende kutoka Tanzania sababu unasema watu hawatawahi sikia hiyo wimbo ya Mwende, ulete ucopy paste.
Yeah.
It's a lack of originality. Hiyo ndio kitu peke yake sijapenda kwa industry yetu ya Kenya.
Okay.
But otherwise I love being a part of the industry.
Role model wako?
In Kenya, my mom.
Ya Kenya, international?
My mom is my role model.
International.
Internationally, kimziki nitasema Cece Winans, Yolanda Adams.
Wow. Wow. Huyu amekuwa Kambua na yani sijui kwa nini muda mnipatia muda kidogo yani. Jamani, ndi kwenda kuwa Kambua nena Kikamba nesa.
Ndianena.
Nitakuwa winena lakini kuona mokuli ngwenda usungie muno muno ma Kikamba.
Kinge. E.
Ndo ambao tabia pena kuna jamaa pale naangalia, namuona akiwa Makueni Machakos. Namuona pale. Lakini ako na changamoto. Hajai piga step. Maybe ni muoga. Unaweza mwambiaje?
Mi nitamwambia hivi, umepewa hicho kipawa special na Mungu. Kazi yako ni ku take that step, uache uoga. Hata mimi nilikuwa asi haya wekane na wia ongame na okombao Nundu Ngai aunengete ukumba na unengete gift isu umitumie kumutaia.
Ndo mrapia na Kikamba?
So tumia gift ila Ngai ukunengete kethwa ni kwina onethwa wiambia ikanisani yenyu kwi andu 100 ine andu asu 100. Zile opportunity ambazo Mungu amekuentrust nazo, ukizichukua ukizitumia vizuri, Mungu atakubariki zaidi na zaidi.
Wow. That's so, so touching.
Thank you.
Kambua. We've been, yani it's a pleasure. I'm humbled.
Asante JT. I am honored as well. Thank you.
Sawa, huyo amekuwa Kambua na mnampenda, mnamuonanga kila siku Sunday, lakini amesema akitoa nyimbo, ametuahidi akitoa itakuwa inaanguka hapa ya kwanza. Station zingine hatutaki kuziona. Ama vipi? Ndozi?
Tutaongea.
Sawa, show na ambayo ndio imefika mwisho, muda ni kidogo, lakini nitakuwa nikisoma pia ujumbe zenu, nitakuwa nikijibu pia pale tukiondoka hapa. Naitwa J to the T, ukipenda ita JT Mzeiya nangu ya iya ni sisi tembo mina te mina na kambu yesu. Nenda tisie kamera no ti wind up ti mundu lawe musi nitimendete muno kwanza mama Kueni, mama Machakos, ma Kitui, Mwala, Masi, Kangundo, Tala.
Mwala. Masi.
Timwendete muno Athi River, Mlolongo ba Mlolongo ni nene mam by the mam by the no mpolele by the sorry mam amekuwa msika, ametoka OC.
Kathonzweni. Sio Kimao. Pole.
Nakupenda sana. Najua ananiwacha akiwa pale nyumbani pale Mlolongo.
Aye. Even my mom. My mom is your mom's neighbor there.
Hapo Mlolongo.
Mommy, hi.
Na mzee njema ku big up Tango mwenyewe. Anajitanga Tango. Tunawapenda sana. Ile ndio time iya wait sawa.
Aya, ni sawa.
Haya. Iya.
Etela.
Oh, okay.
Aya.
Nenda hadi mimi, okay.
Aya, again.
Haya. Iya.
Iya.
We.
We.
See you next Friday, same time, same place. Bye bye.